Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, hii ni mara ya kwanza kwa sherehe hizi kufanyika katika ngazi ya wilaya, na wilaya iliyobahatika ni nyinyi Chato. Chato oye! Tumesukumwa na maamuzi ya kuja Chato kwa lengo la kumuenzi aliyekuwa rais wetu mpendwa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Rais Magufuli ni mzaliwa wa hapa Chato, ambapo kwa hakika alipapenda sana, nasi tunaendeleza upendo wake. Chato oye! Hivyo basi, ili kumuenzi, nasi tukaamua kuja kufanya sherehe hizi ambazo kwa kawaida huwa zinafanyika kwenye makao makuu ya mkoa. Pamoja na maadhimisho haya, tutaendelea kuyaenzi, kuyatunza na kuyaendeleza mambo yote mazuri aliyotuachia yanayomletea Mtanzania maendeleo ya kisiasa, kiuchumi na kijamii. Uzinduzi wa mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya ukimwi Uviko 19 ni moja kati ya jitihada hizo za kuendeleza kazi alizozianza. Sambamba na masuala hayo ya kitaifa, nafahamu yapo mambo ambayo Rais Magufuli aliwaahidi wanachato wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu mwaka jana. Chato oye! Mambo hayo ni pamoja na upanuzi wa bandari ya Nyamirembe, lakini pia kukamilisha ujenzi wa uwanja wa ndege wa Chato, kukamilisha hospitali ya kanda ya Chato, chuo cha VETA hapa Chato pamoja na stendi. Nataka niwahakikishie kuwa miradi hiyo yote itatekelezwa kwa ukamilifu wake. Pamoja na miradi hiyo, natambua kwamba hayati Dr. Magufuli akishirikiana na taasisi ya Al-Hikma alikuwa anajenga msikiti mkubwa kwenye kijiji na kata ya Muungano. Nataka niwahakikishie wananchi wa kata hii, msikiti ule tunakwenda kuumaliza. Ndugu zangu wa Chato, kuna jambo ambalo mngependa kulisikia ambalo sijalisema. Chato oye! Niseme nisiseme? Ndugu zangu wa Chato, serikali inakamilisha vigezo vinavyoruhusu Chato kuwa mkoa. Chato oye! Naomba tusikilizane. Haijawa bado mkoa, haujawa bado mkoa. Kuna vigezo kadhaa. Kuna vigezo kadhaa ambavyo bado tunaendelea kuviangalia, na vigezo hivi vikikidhi, basi tunakwenda kulimaliza jambo hilo. Nimefurahi kwenye sherehe hizi tunaye Mama Maria Nyerere ambaye amekuja kuwakilisha familia ya baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu zaidi, afya, siha na nguvu. Kwa niaba ya Watanzania tunaomba Mama Maria mpokee shukrani zetu za dhati.
Nitumie fursa hii kuahidi kuwa serikali itajitahidi kuenzi, kuendeleza na kudumisha mambo yote mazuri aliyotuachia Baba wa Taifa. Nasema tutajitahidi nikitambua kwamba Mwalimu Nyerere ndiyo kigezo cha uongozi bora hapa Tanzania, barani Afrika na dunia kwa ujumla. Hivyo kuendeleza mema, falsafa na maono yake kunahitaji utulivu, hekima na busara za kutosha. Kwa kuzingatia hayo, mimi nitaunga pale zilipoishia jitihada zilizofanywa na awamu zilizotangulia, tukiongozwa na kauli mbiu ya kudumisha mazuri ya awamu zilizopita, kuyaendeleza mema yaliyopo na kuleta mengine mapya. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, mbio hizi za Mwenge wa Uhuru zimekuwa zikitumika kumulika maovu kwenye jamii, ikiwemo vitendo vya uzembe, wizi, rushwa, ubadhirifu wa mali za umma, matumizi ya dawa za kulevya pamoja na vitendo vingine vinavyokwenda kinyume na maadili ya nchi yetu. Kwa muda wa siku 150, vijana wetu waliokimbiza mwenge huu walifanya kazi ya kuyasema hayo kwa Watanzania. Nitumie fursa hii nami niongeze sauti yangu pamoja na zile za kwao kusema au kuyasemea tena mambo hayo hayo. Nianze na suala la rushwa. Hatuwezi kufikia maendeleo tunayokusudia kama taifa litaendelea kutafunwa na vitendo vya rushwa na ufisadi. Vitendo vya rushwa na ufisadi ndiyo chanzo cha kunyima haki za watu, ndiyo chanzo cha kuwa na mikataba mibovu na kukiukwa kwa taratibu za ujenzi katika miradi ya maendeleo. Rushwa inaleta vikwazo katika uwekezaji na kusababisha ubadhirifu wa mali za umma na uhujumu wa uchumi. Sasa ili tuweze kuifikisha Tanzania katika hadhi ya nchi ya uchumi wa kati wa juu, ni lazima tuunge nguvu katika kuikataa rushwa. Tumemsikia Mheshimiwa Jenista kiongozi, pamoja na kiongozi wa Mwenge ametupa taarifa kuhusu miradi 49 yenye dosari mbalimbali, ikiwemo yenye viashiria vya ubadhirifu na iliyotekelezwa chini ya viwango. Tutawatambua na kuwasajili vijana wote wanaojishughulisha na mambo ya TEHAMA. Mtakumbuka kwenye hotuba yangu ya vijana pale Mwanza, niliwasihi vijana waungane na kushirikiana, na kuwa serikali inatambua kwa vijana wengi wajasiriamali na wabunifu walioanzisha startups na tech hubs, na hivyo serikali itaangalia namna ya kuwawezesha zaidi